Sana hasa katika akademia, kwa sababu katika sera ya Burundi tunaanza na akademia ndogo, watoto wakiwa wadogo, halafu tunawakuza. Tunapowakuza baadaye wanakuwa ni soko zuri la kuuza Ulaya, kwa sababu ligi za wilaya, ligi za mkoa, ukianza kuchezesha mapande ya mababa akifikisha umri wa miaka 23 soko limekufa. Kwa ndo maana ligi ngazi ya wilaya chini ya miaka ligi kuu wanacheza chini ya miaka 16. Ikifika ngazi ya mkoa, ile ligi ya mkoa lazima wawe chini ya miaka 18, 20. Alafu sasa anapocheza ligi kuu mwaka mmoja, mwaka wa pili anakuwa hajafikisha miaka 23. Kwa hiyo ni soko zuri. Kwa hiyo ni kwamba tuta la kwanza kabisa ambalo tulianza nao ilikuwa ni tuta la kina Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo tulipoanza nalo basi ikawa ni nafasi nzuri kwamba tunaweza. Ndio maana sasa kila anayekuwa akimaliza tu miaka 20, 23 tunapeleka Ulaya. Karibu Saidi kwa ajili ya uhamasishaji.
Asante sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Nadhani sina mengi ya kuongea maana waheshimiwa wameshaongea, mheshimiwa balozi kishaongea hapa, Haji, waheshimiwa wote ambao kwa hapa wameshaongea, nadhani waliongea yanatosha kuwa motivation kubwa kwa ndugu zetu wa Tanzania na Warundi wote ambao wako hapa na watakaojaliwa kuja kuona mechi. Kwa niaba ya wachezaji, sisi mpaka sasa alhamdulillah tuko vizuri. Tumepambana mechi ya kwanza ya awali ambayo tumecheza na Namibia. Tunashukuru Mungu kwa kupata hata hiyo pointi moja, maana michuano kama hii inakwenda kimahesabu zaidi. So tunaomba ndugu zetu wa Tanzania na wa Burundi wote ambao wako hapa na ambao wako nyumbani waje kabisa, wachezaji wao tuko tayari, tutapambana mwanzo mpaka mwisho. Yaani uwanjani tuko tayari kutoa jasho mpaka damu ili tuhakikishe tumepata matokeo ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia kwa siku ya game, na bila shaka waje kwa wingi, watuamini kama wanavyotuamini siku zote. Tutapambana, maana nadhani ndio kauli ya wachezaji, tutapambana. Sisi si watu wa kuzungumza zungumza sana, isipokuwa kazi yetu iko kwenye miguu. Itabidi tuonyeshe vitendo kuliko kuongea sana, lakini tunaomba sana, maana mkiwa wengi uwanjani inatupa faraja na inatupa motivation ambayo inafanya mchezaji anakuwa na nguvu zaidi kuona kuna watu ambao wako ili kuwasupport. Tunashukuru sana. Asalamu alaykum.
Asante sana.
Asante. Nashukuru. Habari za mchana. Kwa kweli nashukuru sana kuona kisi mmetukaribisha hapa nchini Tanzania ili tuweze kuja kupambana na timu ya Cameroon. Tunajua kama timu ya Cameroon ni timu kubwa yenye uzoefu mkubwa. Kama gisi Haji amesema, is a giant, is part of the giant teams of Africa. So but kwa sisi kiupande wetu tumejiandaa vizuri kwenye michuano. Tunajua ni michuano isiyo rahisi. Yani inabidi tupiganishe kadri tunavyoweza kwa sababu tunataka kushiriki AFCON Ivory Coast next year. So kwa kweli tumejiandaa vizuri ki physically, mentally, technically. So tulikuwa tunaomba Watanzania, wa ndugu zetu Warundi wote wenye wako hapa, kokote kwe wako nje ya nchi, waje watuunge mkono, watusapoti, tushirikiane kwa hii mechi. Ni mechi itaweza ikatusaidia sana endapo tukipata result nzuri, ikatusaidia sana kwa sababu kwenye kundi letu kuna matimu tu, pamebaki timu tatu. Timu ya Kenya imeondolewa. So kwa hiyo tuna bahati kubwa ya kujiqualify for AFCON next year. So tulikuwa tunaomba kabisa mtusapoti kwa bidii, mje kwa wingi, mtushike mkono, tushikamane, tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa Thursday. Asante.